Neno haki za kibinadamu lina tafsiri kubwa sana, kwa sababu tukija kwenye haki binadamu, basi kuna haki vile vile mtu asilazimishwe jambo lisilo. Lakini kunapokuwa na manipulation, yani nguvu ya fedha inatumika ili kubadili jambo fulani, ule uhalali wa hiyo haki inayotakiwa inakuwa ni mgumu mno, kwa sababu tukija kwenye mambo ya human rights, kuna vitu vingi sana yako mambo mengi sana. Umeona ukatili wa kijinsia, kutesa watu, umesikia bana, watoto kutelekezwa, watoto wazazi wengine kuzaa watoto na kuacha mitaani, au wakati mwingine watu kunyanyasana. Kuna ni pana mno, lakini kwa nini ichukuliwe lengo hilo tu? Inabidi hata hii haki ya binadamu, alianzisha haki binadamu aviamini hivi vitabu vilivyopo. Hivi vitabu vimesimama vilivyo, na kama tukizungumzia haki ya binadamu, basi mtu wa kwanza kuvunja haki alikuwa ni Mungu mwenyewe, kwa sababu wakati wa Sodoma na Gomora yalipotokea mambo haya, kuwakiana tamaa tamaa, kulawitiana na nini, Mungu aliichoma Sodoma yote na nini na Gomora. Basi yeye alikuwa ni wa kwanza aliyevunja nini, aliyevunja haki. Lakini ukweli unabaki pale pale. Nchi hii, ndio maana nimesema nitazungumza kwenye biblical view, sitaki kuzungumzia katika vile, kwa sababu hata unaposema UN wamekaa watu hivi na hivi, ni watu waliokusanyana wenye itikadi za aina mbalimbali, kwa sababu hivi sasa kuna watu wengine hawaamini kama kuna Mungu, na mtu ambaye haamini kuna Mungu ni ngumu sana kulielewa swala hili. Katika kile kipindi cha Kristo kulikuwa na waandishi na Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa wanaamini katika Mungu, hukumu, jehanamu na ufufuo. Lakini Masadukayo walikuwa wanaamini katika nature, si tunaishi jinsi zilivyo na mambo hapo, hakuna cha nani, hakuna cha Mungu. Sasa wale Mafarisayo na Mafarisayo, yani wapo wanaoamini Mungu, na wale Masadukayo ambao hawaamini kabisa Mungu, wanaamini wanadamu ni viumbe tu vilikuwa vimeamini vimetokea. Sasa kwa upande wa hao wakizungumzia katika mlengo huo, wanaweza kaonekana wako sawa, lakini swali mimi niulize, kwa mtoto mdogo, umri mdogo, hajafika hata kwenye kubalee, alafu analawitiwa, sasa tafsiri inakuwa ni ya tofauti kabisa, sio? Kwa nini nilikuwa naomba hii hata hii kusema haki za binadamu, haki za binadamu tunazihitaji, lakini tuziangalie kwa upana, zina A, B, C, D. Haki katika nini hasa? Haki tuchukue katika jambo gani?